Kupitia jumbe hizi tofauti tofauti ambazo ameshare Rayvanny kwenye Insta story yake, yanaweza akawa ni majibu kutokana na kile ambacho alikizungumza Harmonize na yeye pia kupitia Insta story yake kwa kusema kwamba wimbo wa TETEMA kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz ni wimbo mkubwa kwenye historia ya muziki wa Tanzania, lakini bado ni wimbo wa Kiswahili. So haya yanaweza yakawa ni majibu ya Rayvanny kwenda kwa Harmonize mara baada ya kushare jumbe tofauti tofauti kwenye Insta story yake akizungumza kwamba hizo nyimbo ambazo zinazungumzwa kuwa za Kiswahili ziko au zimeimbwa Kiswahili ziko zaidi ya nyimbo 6 na zote zimeweza kwenda duniani, na Rayvanny ameweza pia kushare kuhusiana na nyimbo hizo tofauti tofauti. So ukipita kwenye Insta story ya Rayvanny sasa hivi utakutana na hizo nyimbo tofauti tofauti ambazo asilimia kubwa ameziimba kwa Kiswahili na zimeenda duniani sana. Mnawazaga TETEMA tu, mawe yangu mengi sana huko. Hichi ndicho ambacho alikiandika, lakini amesema pia leo naonyesha kidogo tu wasikilizaji wangu, mshaona nyimbo mbili tofauti, naenda ya tatu. So aliendelea kushare nyimbo zake tofauti ambazo zimeweza kufanya vizuri duniani na watu wengi ambao wameweza kujirecord challenge tofauti ni wazungu kutoka nchi tofauti tofauti. So Rayvanny ameendelea kuandika mengi sana na amesema haya naenda ya nne leo, acha nionyeshe kidogo maana naona dharau zinazidi. Hakuishia hapo, aliendelea pia kushare nyimbo tofauti. Pepeta pia ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo aliziweka Pelepele, na aliendelea kuandika haya, twende nyimbo ya tano au mmechoka, ngoma zangu najua ninachokifanya, kwa hiyo nikisema Global Way na maanisha. Akaweka emoji za kucheka sana. Alikuwa ameshare wimbo mwingine hapa, Vocation, na ni wimbo ambao ulitoka kwenye moja kati ya EP zake za hivi karibuni. So hiki ndicho ambacho ameweza kushare Rayvanny, na imeonekana kabisa kwamba hizi jumbe ambazo ameshare Rayvanny zinamlenga Harmonize moja kwa moja kutokana na ile kauli yake ambayo ye mwenyewe aliweza kuizungumza. Wewe uko upande gani kwenye hili? Tuandike maoni yako hapo kupitia SamMisago TV sasa hivi.